Ama kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Nimezaliwa katika familia ya wastani, sio tajiri, sio maskini. Kwa hiyo maisha yote nayajua. Babangu alifariki kwa ajali mbaya ya barabara pindi nikiwa mdogo. Hivyo basi niliyatamani sana maisha ya baba, ila sikuwa na jinsi. Ndiposa nikaamua nitakapozifunga pingu zangu za maisha, jambo la kwanza kulifanya nitaweza kumzaa babangu. Alinianzishia safari yangu na mtoto wa kike, mbali si mwingine ni Joy. Ila baada ya kuleta Joy kwenye familia yangu, ikawa ndo kero, maudhi na vitu vingine vibaya kwenye ndoa yangu, na kuifanya safari ya ndoa yangu kufikia ilipo. Betty!
Abe bosi.
Njoo.
Naam bosi.
Mara. Sasa Betty, yule Joy yuko wapi?
Yuacheza na marafiki zake kule nje.
Marafiki gani?
Wale majirani wa mamake Maxwell.
Sasa sikiza nikwambie. Wewe unajua haswa kile ambacho kilichojiri kati yangu mimi na mke wangu mamake Joy. Unajua sio?
Ndio bosi.
Sasa mimi sitaki yule Joy ajue kile ambacho kilichoendelea. Sawa?
Ndio bosi.
Na hata ikiwezekana akikuulizia zaidi kumuhusu mamake, mwambie hata mamake alikufa.
Lakini bosi,
Na hakuna cha lakini. Mimi nisikilize mimi.
Ndio bosi.
La sio hivyo, kibarua chako kitakuwa kinaota nyasi.
Hapana bosi. Hilo hata lijua kabisa Joy.
Ulipokuwa huko ndani ulikuwa unafanya nini?
Napika chakula.
Endelee kupika. Betty, kuwa makini na hili swala. Hakikisha kuwa hajui, na sio yeye tu, hata rafiki yangu yote ambaye atakayekuja hapa, hakikisha alifahamu hili jambo.
Ndio bosi.
Aondoka. Ule utakula muda wake. Kwani mimi nikikaa hapa kwa meza lazima tuketi pamoja?
Mbona miaka yote tulikuwa tuketi pamoja hujailalamika?
Tafuta kazi ya kufanya. Alafu mimi nitaleta mtu wa kunifanya.
Sasa lose appetite. Kunywa
Lazima ulose appetite. Lose hivyo hivyo.
Hii nyumba hata mtu hawezi keti na amani.
Kunywa. Ukichoka hata kusanya nguo zako uondoke uende. Wewe mwanamke hata nishakuchoka.
Auntie, shikamoo.
Marhaba.
Hapo uko unafanya nini?
Naosha vyombo, shughuli za jikoni tu.
Nakuulize, mama uko ameenda wapi?
Okay, Joy. Kiukweli siwezi nikakudanganya alikokwenda mamako kwa sababu sijui alikokwenda. Sawa?
Ndio.
Do you miss your mama?
Yes.
Oh. Usijali. Mamako popote ambapo yuko anakupenda sana. Sawa? Now smile for me, baby. Smile for me. Ah, nenda ukacheze huko na wenzako.
Haya.
Haya.
Hivyo mtoto Hizi tabia za kufuata watu kwa nyuma umezitoa wapi hapa ndani? Ningejikoa hapa afu nianguke nikuangukie, ingekuwaje? Ehe. Ulikuwa unataka nini kunifuata?
Mimi nimesema nataka mamangu.
Umesema?
Nataka mamangu.
Sasa mamako, wakati mimi natoka kule kuja hapa, umeniona tunaongozana naye? Mimi humu ndani, mimi ndo baba na ndo mama. Sio, unanielewa?
Ndio.
Basi kama unanielewa, haina haja hata ya kufichana tena. Mamako alikufa.
Alikufa?
Ndiyo, alikufa, na hilo swala la kuwa unaniulizia mamako hapa ndani silitaki kuanzia leo. Sawa.
Ndio. Alikufa. Haya, baba, tutaonana hapa. Kwa hiyo.
Unasemaje wewe? Tunanichukulia mimi bwege, si ndio?
Ndio, nishasema eh?
Ah, sawa sawa. Ushasema.
Ndio. Na nimesema.
Mimi nalia na mtoto wa kiume. Nadhani ningezaa mtoto wa kiume angeniheshimu. Betty. Betty.
Abe bosi.
Njoo. Habari asubuhi.
Nzuri.
Sasa mimi naondoka kwenda kazini kidogo. Ila sikiza nikwambie. Ona huyu.
Namuona.
Usimruhusu mtu yote kuingia hapa ndani wala yeye kuongea naye. Sawa?
Ndio bosi.
Ah, kaendelee na kazi.
Wewe mtoto, utanidhalilisha mpaka lini? Ha? Aliyekutuma kufunga maji pale nani?
Maji yani?
Hebu sikiza nikwambie, usinifanye mimi mtoto mdogo, unasikia? Hivi unajua mimi ni babako mzazi wewe? Aliyekutuma kufunga maji. Si umefunga maji mara mbili wewe?
Sio mimi, mimi sijafunga maji.
Aya, ulikuwa unakimbia unakimbilia nini huko? Si ulikuwa unakimbia huko? Ulikuwa unakimbilia nini? Nitakuja nitakupiga siku moja, mimi nakwambia nitaonekana kama mimi si mzazi wako wewe. Nitakuja nitakupiga. Umekosa adabu kama watoto wengine, si ndio? Ha? Umeshakosa adabu kama watoto wengine?
Mimi sijakosa.
Aha. Sasa maji kwa nini uyafunga? Unaona hii kazi si ya muhimu, si ndio? Hii kazi si ya muhimu. Mpaka uyafunge yale maji. Joy, sikiza nikwambie. Joy, sikiliza nikwambie. Wewe ukifikiria wewe ndo una mama unisumbue kwa sababu hiyo mamako ambayo unanitajia tajia hapa, mimi pia mimi na mama. Unanielewa? Pia mimi nina mama.
Wasema uko na mama. Na mimi pia nilimwona mamangu, lazima nimuone mamangu kesho. Nishasema.
Hayo utamuona wapi? Mimi mwenyewe.
Nitamuona leo leo ama kesho.
Hapo sikiza, alafu usinijibu. Usinijibu. Unajua nyinyi watoto wa sasa hivi nyinyi mnakuwa hamna adabu. Yaani mnajibizana na wazazi wazazi wenu kambo, yani ni watoto wenzenu.
Mimi sikujibu, lakini nasema mamangu ila kutoka siku ya Jumatatu mpaka leo simuoni mamangu.
Leo nitakupeleka kwa mamangu. Pia wewe ujue mimi nina mama. Nenda nani?
Siendi mpaka nimpate mamangu.
Unasikia? Nyinyi watoto wa kike mna shida sana nyinyi. Tena mnasumbua.
Atusumbui.
Arudi ndani sasa.
Sirudi.
Umekuwa mtu wa kunijibiza mimi? Kama uendi. Sawa. Na wewe mtoto wewe. Wewe. Laana yako haiko mbali wewe, mimi nakwambia.
Achia kwa mbali.
Ha?
Ah, sijaongea, nimenyamaza.
Mtoto mshenzi kweli kweli.
Mshenzi hatuna ushenzi.
Tena na ndo humpati mamako na alikufa. Mshenzi type.
Najua hajakufa na nishasema.
Baba.
Wewe unakula gani?
Na maini, chips fry, chapati, sausage, mayai. Lete gani?
Mimi nataka mayai fry na chapati.
Mimi nataka chipsi, kuku, juisi, small tea na nini? Yogurt.
Wewe mwenda wazimu nini? Hata mamako ninaishi naye miaka yote ambayo nimeishi naye hajawahi kula chakula kama kile. Iweje wewe ukule chakula kama kile? Umesahau kile ambacho umefanya kule, unakuja kukuletea kwenye hoteli ya watu hapa, si ndio? Fanya adabu yako. Kula kile ambacho kinanunuliwa.
Karibu boss.
Asante. Wewe si unajifanya mdomo wako ni wa kuongea sana. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kazi ya mdomo. Unanielewa?
Kule umesema una njaa, chakula ndio hiki. Kula. Usivunje chupa za watu. Kuwa makini. Kuwa makini. Kula. Umeshiba? Alafu hii mdomo unakuwekea nani? Ukaniambia kuwa una njaa. Umefika hapa hula. Umeshiba, ngoja nikuonyeshe vile ambavyo sisi tunakula. Bugia, leo mwambie kubugia, bugia. Eh. Waiter. Njoo, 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 njoo. Waiter.
Nini?
Hivi unataka kuniulia mtoto wewe? Nakuuliza, unataka kuniulia mtoto? Yaani wewe ni wa kuweka chumvi kiasi. Hebu onja. Onja. Onja, sija kwa onja. Mbona mnaweka mayai chumvi nyingi kiasi hicho?
Boss, ilikuwa sawa.
Ilikuwa sawa kivipi? Joy, ilikuwa sawa? Nani anarani hii department hapa ndani? Maana sasa ukiona mtu anakuwekea chumvi kiasi hicho, yeye yaani sijui hata nikuiteje.
Samahani boss.
Pesa ngapi? Ah, nitakuja kuuliza huko ndani ndani. Pale. Pole lakini. Sawa. Hiyo soda twende. Afadhali wewe ulikuwa umekula kidogo. Inatosha. Wahenga hawakukosea waliposema Mungu hakupi unachotaka, mbali anakupa unachostahili, mbali anakupa unachostahili, mbali anakupa unachostahili, mbali anakupa unachostahili. Nikulete unifanyie kazi mimi ama ufanyie kazi mke wangu ndani.
Mimi bosi nafanya kazi yangu hapa nje. Hiyo ya mke wako mimi sijui. Mimi sijui hiyo.
Hivi unajua usinifanye mimi mtoto mdogo, unajua.
Sasa mimi sijui hiyo bosi, mimi sijui hiyo.
Usinifanye mimi mtoto mdogo mimi nakwambia.
Mimi nafanya kazi yangu hapa nje. Yenye umeniitia ndio nayoifanya. Ndio maana hata saa zote mimi niko huku nje. Haya mke wako huko mimi sijui hiyo mambo yenu.
Sikiza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo.